Moja kati ya story ambazo zinazidi kumake headline kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii ni ile story ambayo inamhusu mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy Toy la China, as you know kwamba ni moja kati ya watu ambao hafanyi tena kazi na ile record label ambayo alikuwa akifanya nayo kazi toka mwaka 2015, na si record label nyingine, ni record label ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, aka Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange na majina mengi kibao. Hasa kikubwa ambacho kinazidi kutrend usiku huu ni kile ambacho kinamhusisha yeye pamoja na mtu ambaye alikuwa ni bosi wake na si mwingine mtu mzima Diamond Platnumz aka Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi tukifahamu kama Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alitunukiwa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Nataka nikusogeze kwa kile chote ambacho kimeweza ku happen usiku huu, lakini mwishoni mwa video hii nategemea kama tuko na maoni yako na utanidropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itoka colorless, na hiyo itakwambia kwamba utajiunga na sisi na yale mainfo yote makala ambayo umekuwa una deserve kuyapata kutoka hapa hapa Media, utakuwa ni mtu wa kwanza pia kuweza kuya access, kutokana na kwamba si kazi yetu ni ile ile tu kuweza kukuletea zile infotainment zote kama ambazo zinafanyia poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kupata kutoka hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza ku access. What you get to know, kama wewe ni mgeni utaona maandishi na video hii bado ni mekundu as I told you before, yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwamba kama tushajiunga na sisi na tukipatiwa zile infotainment zote kali ambazo unazi deserve kuzipata kutoka hapa hapa Elly Media. Bana, moja kati ya kitu ambacho unabidi ukifahamu ni kwamba kuna mvutano mkubwa sasa kati ya mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy Toy la Kichina pamoja na record label ya WCB Wasafi, na watu wengi wanajiuliza kwamba huo mvutano unakuja vipi. Inabidi ufahamu kabisa kwamba huo mvutano ambao upo kati ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz unakuja katika makubaliano ya kikazi. As you know kwamba mtu mzima Diamond Platnumz aliwekeza pesa mingi sana mwaka 2016 kuweza kumanage msanii Rayvanny. Rayvanny ameweza kukaa chini ya record label kwa takriban miaka 7, lakini mwaka huu uongozi wa WCB Wasafi umeona ni bora aweze kuondoka. Sasa anaondoka katika misingi ipi? Rayvanny amejitangaza kama msanii ambaye yuko huru, kwa maana ya msanii ambaye ikihitajika kuweza kuwa booked, kwamba wambook kupitia katika management yake ya Next Level Music. Lakini pia kwa upande wa WCB Wasafi, kutokana na kauli ambayo alitoa mtu mzima Babu Tale ambaye pia ni meneja wa WCB Wasafi, kwa maana ya meneja wa wasanii pale, kwa maana ya meneja wa Diamond, lakini pia meneja wa wasanii wengine ambao wako signed chini ya WCB Wasafi. Kwa kauli ambayo ameitoa alisema kwamba Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao bado hawajawa huru kuweza kumeguka kutoka katika record label ile ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz aka Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alitunukiwa na wazazi. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza ku happen kuhusiana na watu hao, lakini kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba RAYVANNY Vanny Boy bado kuna mvutano mkubwa, na ukisikiliza nyimbo yake ya kwanza ambayo ameiachia toka atangaze kuwa ni msanii huru, ni kwa namna moja ama nyingine ameweza kuachana na WCB Wasafi na kusema kwamba inabidi awaache waendelee kukaa hewani, na wakiendelea kukaa hewani pia ataweza kuwaonesha kile kitu ambacho kinazidi kutokea kwa upande wake, na ndio maana kunazo verse ambazo anasikika akisema kwamba nikikublock utaonaje kile kitu ambacho kinafanyika. Sorry la see, na huu ni mwendelezo wa vijana kuwa wametoka katika label ya WCB Wasafi kuendelea kuwatupia vijembe, na tunakumbuka msanii kama Harmonize pia ni mmoja kati ya watu ambao walitupa vijembe sana kwa record label ya WCB Wasafi.
Shamba. Lakini kunazo nyimbo nyingi tu, Nistui ni nyimbo ambazo aliweza kutupia baadhi ya vijembe kwenye nyimbo zake kwenda kwa WCB Wasafi, lakini pia WCB Wasafi ni watu ambao hawakusita pia kuweza kujibu vijembe hivyo kuja kwa mtu mzima Harmonize, na vijembe hivyo ni kwenye nyimbo kama Bado Sana ambaye aliimba na mtu mzima Rava Rava, lakini pia kuna ngoma kama Shusha ambayo Diamond pia aliimba na mtu mzima Baba Levo. Kwa hiyo ni kati ya ngoma ambazo aliweza kumkanyaga kwa namna moja au nyingine mtu mzima Harmonize au kumtaja na vijembe tofauti tofauti. Na nakumbuka pia Wasafi Festival mwaka 2019 akiwa Iringa, mtu mzima Diamond Platnumz aliwahi kusema kwamba mimi ndiye jeshi, I mean alisema mimi ndo rais niliyesaitiwa na jeshi na akashindwa kunipindua. Kwa unaweza kuona vile ambavyo ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanatupia na vijembe. So let us only see, tuone kwa upande wa mtu mzima Rayvanny pamoja na kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz itakuwa vipi. Lakini kikubwa ambacho nakitegemea kwamba tuko na maoni yako. Utadropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni pia utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu. Utabonyeza, ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na hii kwamba tushajiunga na sisi na zile information zote kara ambazo una deserve kuzipata kutoka ukizipata hapa Elly Media, kutoka kwamba si kazi yetu ni ile ile tu ya kuachia yale ma infotainment yetu makala ambayo una deserve kuyapata kutoka hapa hapa Elly Media. What you got to know, you gotta know more to say, but what I can say, we do thank you for each and everything. If you got a comment, utadropishia comment zako kwa comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa moja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni tu na maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza, ukishabonyeza pia itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakuwa kama tulishajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo na deserve kuyapata kutoka kuyapata papa Elly Media. Bado nipende kutoa shout nyingi kwa wananchi kutoka na mipaka ya 254 Kenya. Mmekuwa mna show love, inatufasi tende kujifuma energetic na motivated to our job na kukuletea ule unyama wote mkali. Lakini wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania pia ni wana ambao tuna appreciate ile love ambayo kama mnatushow na love yenu inatufasi tende kujifuma energetic na motivated to our job. What you get to know, au ukiweka maoni yako tunakujibu muda huu as we all know kwamba sisi tumekuwa ni watu ambao tumekuwa ni chap sana kwenye kujibu comments zenu ambazo zinakuwa zina happen kwa comment section. I think you already know what it is. Kazi yetu ni hiyo hiyo. Endelea stay with us from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Ebana, na sign out. Boom shakara.